Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili Longalonga, tukiwa na walimu wetu hapa Nuhu Bakari na Munene Nyaga, na kama kawaida kuna hili swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Naona baadhi ya majibu hapa kwenye mtandao wa Instagram. Karuri Foril anasema ana kashishi nyingi sana. Mwingine hapa anasema huna mwelekeo. Victor naye anasema ni kunyamba. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Mtu akikwambia una jamba jamba anamaanisha nini?
Anakuuliza umekuwaje?
Inamaanisha kutotulia.
Mtu yuko straightforward yani.
Unatapatapa hapa na pale.
Maybe wewe ni mtu ambaye unapenda kuhanyahanya.
Unaharibu wewe.
Labda ni sheng.
Sasa kujamba ni hiyo kukula mgukaya bio bio, kuna jamba jamba ni kurukaruka.
Jamba jamba.
Kama jinsi Embarambamba huwa na ruka akidansi.
Mpaka amenifanya nicheke vibaya. Bakari, kujamba jamba nkufanyaje?
Hili neno kwa kweli lina maana nyingi, ila mimi nitazungumzia maana moja, alafu mkubwa wa mifano nitampatia atoe mfano fulani. Neno jamba jamba ni maneno ya kutishia mtu hata kama huna uwezo wa kufanya chochote. Umekutana na mwenzako na anaona wewe kirumbi cha mtu, yeye mdogo mdogo tu, lakini kwa sababu anajua wewe hujui kuongea sana, akutukane we hata kama hawezi kukupiga. Basi yale maneno ya vitisho vitisho ndiyo jamba jamba.
Aha.
Naam.
Kwa kweli kuna mmoja ambaye amesema kule kutokwa na hewa ambako mara nyingine unkula mayai, unkula maharage, ujahewa tumboni, ashakumsimatusi waita ushuzi, ndio hiyo pia inakubalika na iko kwenye kamusi.
Lakini ukitumia hilo neno likiwa moja,
moja,
lakini pia utakataa kwa sababu si lazima ufanye mara moja.
Lakini pia ni muhimu
Unafanya mara ngapi?
Lakini kuna neno jingine ambalo linapelekana na hilo, nyamba, ashakumsimatusi. Sasa hiyo sio hiyo aliyoitaja Munene. Ile kauli ya mtu kutoa maneno mengi ndiyo kunyamba kwa Kiswahili.
Kwa hivyo mtu nikimwona anaongea sana namwambia hebu acha kunyamba.
Haiwa. Sawa sawa.
Utazoea.
Hebu tuingie kwenye sehemu yetu ya Nipe Nikupe na Munene. Munene, leo tunaangazia maneno gani?
Kwa kweli bajeti tumemaliza, tumetoa makadirio ya nchi mwaka mzima, na ndio nataka yeyote atakayepiga simu tupishane kwa maneno ambayo yanaisha na o.
Maneno yanayoisha na o. Ali Hussein kutoka Kisauni, hujambo?
Jambo.
Haya. Oh, haya. Huyu hapa Munene.
Ali. Maneno yanayoisha na o. Mkono. Mkono.
Cheo.
Tumbo. Uso. Ubongo.
Mkono.
Kito.
Macho.
Fito.
Uso.
Wayo.
Nyayo.
Neno mawili ambayo duty na tax inawasumbua watu sana. Watu wengi wamezoea tax kama ushuru. Lakini ukweli ni kwamba tax ni kodi, duty ni ushuru. Kwa hivyo kodi ndiyo malipo au ada ya jumla kwenye vitu vingi. Lakini duty ambayo ndio ushuru ni ada ya forodha.
Kwa hivyo hata ukiongeza cess ambayo mashambani mnalipa kama ushuru wa mazao pale kwenye kaunti, Hiyo ni kodi.
Naam. Sasa.
Kama umepewa levy yoyote kwa Kiingereza, hiyo ni kodi. Kwa hivyo kodi ndio kwa Kiingereza wanasema umbrella.
Neno jumla ndio. Neno jumla.
Kwa hivyo ikiwa ni VAT utasema kodi ya nyongeza ya mapato.
Haswa.
Utasema ushuru wa nyongeza ya mapato.
Unasema kodi.
Na tofauti Tofauti ya export duty na import duty kwa Kiswahili tutasema.
Ndiyo. Haya kwa Kiswahili ni maneno ambayo yanaambatana na jina la Kiarabu. Dahala na haraja. Dahala ingia, haraja toka. Kwa hivyo export hii kama ni duty ni ushuru wa mahuruji. Alafu import ushuru wa maduhuli. Kwa hivyo dahala maduhuli. Haraja mahuruji.
Haya.
Naam.
Nadhani hayo hayo ya bajeti, Bakari, ndio unayoangazia kwenye shairi la leo.
Safi.
Shairi langu la leo kwa kweli nimelipa kichwa muafaka, hii bajeti ni noma. Sipendi kusutasuta kitu kisichosutika, ama kukivutavuta kukifanya kuvutika. Mwaka huu tumesota, bajeti imetunyuka. Bajeti iliyosomwa itatutoa kamasi. Wakenya wanaumia, mifuko ina mashimo. Watu wanalala njaa, tumbo mejaa ngurumo. Bei za vitu balaa, maisha ni mikingamo. Bajeti iliyosomwa itatutoa kamasi. Haishikiki mikate ama bidhaa za unga, yabidi tumeze mate tule magimbi na manga. Sokoni tukaokote vitu vya kuchanga changa. Bajeti iliyosomwa itatutoa kamasi. Na bei ya pikipiki tayari imeshapanda, hiyo mikiki mikiki itatumaliza vyanda. Mbele na hiyo na dhiki itabidi tule ng'onda. Bajeti iliyosomwa itatutoa kamasi. Hii bajeti ni noma kwa Wakenya wachochole. Mwaka huu tutakoma, tutakula matembele, mirenda ama sukuma kwa dona sio mchele. Bajeti iliyosomwa itatutoa kamasi. Bajeti iliyosomwa itatutoa kamasi. Hapo ndipo mwisho wa shairi langu.
Asante Bakari, lakini wajua kuna wazushi wengi sana ambao wanasema tunatumia maneno ya ajabu ajabu. Hivi ukisema bajeti itatutoa kamasi, wamaanisha nini?
Naam. Kitu kinachokutoa kamasi ni kitu ambacho kimekuzidi kimo. Yaani umelia, umechoka, umetoa jasho limeisha. Sasa kilichobaki ni hilo kamasi likutoke kwa sababu ya jitihada.
Na ukihema sana kama wanavyocheza kandanda, muona mfika pando ampenga kwa sababu jasho latoka na kila kitu.
Na pia hilo neno noma, kuna wale ambao wanadhania tu hilo neno ni la lugha simu, yani sheng.
Kama mshairi nina ruhusa ile poetic license na uhuru ule wa kuchagua maneno ninayoyapenda ili yalingane au kuambatanisha silabi zangu na mizani. Kwa maana hiyo niliona neno noma linatumika mno barabarani kwa sababu ni fani ya ushairi, basi nikaona nilipachike humo.
Lakini pia hilo neno noma kuna wakati ambapo tulijadili kwamba ni cheti,
Ndiyo haswa unaposhiriki mkutano fulani, baada ya kikao kile unakabidhiwa cheti, participation certificate.
certificate.
Ile certificate ile basi ndio inaitwa noma kwa Kiswahili.
Aha, asante sana Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kwa wewe mtazamaji kwa kushiriki Longa Longa, kwa kutazama.
Naam.
Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.